Mapenzi vs pesa, unachagua kipi hapo? Umetupiwa chini.
Pesa she. Kwani ukiwa na pesa si unapendwa?
Amna, kuna watu wana pesa ila mapenzi hawana ya kweli.
Hamna mtu ambaye ana pesa ambaye hapendwi she. Sasa wewe mtu mpaka mtu akupende sasa. Kuna kitu ambacho kimemshawishi kutoka kwako. Kwa ukiwa na pesa unamshawishi kila mtu kukupenda she.
Na wale ambao wanapendwaga na hawana pesa inakuwaje?
Au kuna vitu vingine waga, yani vinawashawishi kuwapenda watu wengine, but kikubwa ni pesa.
Kubwa ni pesa.
Yeah.
Kwa hiyo naamini mapenzi yananunuliwa, au sio?
Ukiwa na pesa utapendwa. Inawezekana mapenzi kununuliwa sana.
Bwana mpenzi mtazamaji wa U S A Habari TV, mambo ni aje? Leo tupo na April TZ. Tuna mambo mengi ya kuzungumza naye, ila tupo kwenye kipindi cha Funguka Straight Point ambacho kinakujia na pointi muhimu. Upo tayari kukubali ukweli? Let's go on the vibe. Mambo ni aje bro?
Safi.
Kwema.
So
Waambiwa subscribe hapo.
tusubscribe channel ya U S A Habari TV kwa kupata vitu vizuri zaidi.
Au sio? April TZ kwa jina jingine kama
Naitwa April Wise, April Wise. Yeah, man.
au
Ukitaka tu Anita hivyo hivyo utakuwa umetisha zaidi.
sio?
Yeah.
Unaamini katika mapenzi nini?
Naamini she.
Una demu?
Yupo.
Unampendaje pendaje demu kwa mfano? Yaani inakuwaje mpaka unapenda tu?
Kwamba ni kwa DC inakuaje? Yani inakuaje unampenda demu ni kwa DC? Anampenda tu bro, si. So cause mapenzi so yani ni kitu ambacho hakionekani, si unaelewa?
Wanasemaga kila kitu hatua. Yaani ukianzia hakuna ukitoka sifuri kuna namba moja, kutoka namba moja kuna namba mbili. Kwa hiyo ndio tunataka tujue kwenye hatua za mapenzi inakuwaje kuwaje hapo.
Inakuaje unampenda mtu? Kikubwa tu ni ukifurahia naye yani. Ukifurahia naye tu bro umempenda.
Inakuwa ghafla.
Ni kitu ambacho kipo briskemae.
Sawa. Leo tupo kwenye Funguka Straight Point, ila point yetu kubwa ni kwamba mapenzi vs pesa, which is better. Oh yeah. Hii ya leo kali. Alafu niko na bwana mapenzi. Amesema anaamini katika mapenzi unjue. Kwa hiyo tunataka tuongee naye mengi sana. Mapenzi vs pesa, unachagua kipi hapo? Umetupiwa chini.
Pesa she.
Pesa.
Kwani ukiwa na pesa si unapendwa?
Amna, kuna watu wana pesa ila mapenzi hawana ya kweli.
Hamna mtu ambaye ana pesa ambaye hapendwi she. Sasa wewe mtu mpaka mtu akupende sasa. Kuna kitu ambacho kimemshawishi kutoka kwako. Kwa ukiwa na pesa unamshawishi kila mtu kukupenda she.
Na wale ambao wanapendwaga na hawana pesa inakuwaje?
Au kuna vitu vingine waga, yani vinawashawishi kuwapenda watu wengine, but kikubwa ni pesa.
Kubwa ni pesa.
Yeah. Ukiwa na pesa utapendwa.
Kwa hiyo naamini mapenzi yananunuliwa, au sio?
Inawezekana mapenzi kununuliwa sana. Sio kununuliwa, but unaweza kumshawishi mtu kupitia pesa akakupenda.
Au sio bwana?
Yeah.
So leo nataka utuambie utofauti wa mapenzi ya sasa hivi na mapenzi ya zamani, kwa sababu zamani hakuwepo pesa.
Yeah.
Yeah, zamani hakuwepo pesa, ila wewe unasema mapenzi pesa sijui, tueleweshe kidogo. Wazee wa zamani na wenyewe walikuwa wanatumia pesa au la?
Wazee wa zamani huenda walikuwa hawatumii pesa, but kuna vitu walikuwa wanavitumia na wenyewe. Kulikuwa kuna sijui hivi, unaweza kuniambia utofauti wa mfalme labda na mtu mwingine wa kawaida ulikuwa uko wapi? Mfalme si alikuwa ana uwezo mkubwa, afu alikuwa usikute hata dhahabu na vitu vingine, cause ni pale pale tunatani hapo hapo kwenye pesa. Yeah.
So hivi kati ya mwanamke na mwanaume yupi ana jukumu la kumpenda mwenzake?
Wana majukumu ya kupendana.
Yupi? Tuchuzi mmoja hapo kati ya hao wawili, kati ya mwanamke na mwanaume, ndio nao sasa mmeingia kwenye mahusiano mara yenu ya kwanza, the first time. Yupi anatakiwa awe wa, yani ana jukumu la kumpenda mwenzake kati ya mwanamke na mwanaume?
Oh, ambaye ana jukumu na nahisi ni mwanamke. Cause mwanamke anaweza kushawishi, ndo ambaye anaweza kufanya yani ndo anaweza kumaintain mahusiano yenu, yani kuyadumisha yeye.
Naam. Na katika mahusiano hayo hayo ambapo umesema mwanamke ndo ana uwezo wa kudumisha mahusiano, tunataka utuambie nani kati ya mwanaume, yani mwanaume na mwanamke kwenye mahusiano, eh?
Yeah.
Ni kipi ambacho kinatakiwa kifanyike ili kudumisha mahusiano yao hao wawili?
Kwanza ni kupeana muda afu ushirikiano. Yeah.
Kitu gani ukipendi kutoka kwa mwanamke?
Ni vingi tu, but mimi mwanamke akinidanganya, yani hapo ndo itakuwa imeover. Yani tu akinidanganya sha imeisha.
Mtazamaji na April, nataka mnijibu swali langu. Mtazamaji utanijibu kwenye comment hapo. For example, umepata bonge la mshangazi mwanangu, alafu linakuride yani. Ila kuna kademu kingine akakuride, wewe ndo unakatonya nini kila kitu, michongo yako wewe ndo unakasikilizia. Sasa unaweza ukadate na yupi kati ya wawili?
First of all ni amani ya moyo, si unaelewa? Tukiachana Ugumu wa maisha na nini, but ulisema wewe mshangazi anani, yani ananitimizia mahitaji yangu yote na nini, but huyo mwanamke ni ile tu tuna
Wewe ndo unamtimizia sasa mambo yake.
sasa nikiishi na mshangazi atanitimizia, then nitamtimizia pia, kwa hiyo naamudu she.
Unayamudu. Au sio?
Sana.
Haya, kitu gani ambacho kishaga kuumiza kwenye mapenzi wewe kama wewe Mr. Lover? Apro.
Kitu ambacho kishawahi kuniumiza ni cheating.
Cheating, usha kuchitiwa.
Sana.
Mtage hapo ex wako.
Ni?
Mtagi.
Kwamba nimtaje?
Yeah.
Ah, siwezi kumtaja.
Alikosea nini labda?
Alinicheat. Cheating si ndio nilikwambia?
Tendo ambalo lilikufanya ukagundua huyu jamaa amenicheat ni lipi?
Si bora wadisiwe she, mimi niliona.
Toa story kidogo hapo, ulijisikiaje for the first wait for the first eh? Yeah, sorry, lakini yani ulichukua maamuzi gani mara ya kwanza ulivyoona kwenye moyo wako ilikuwaje mpaka ukaenda kumkuta, uliambiwa au la?
For instance, wewe si ndo mwanangu, si unaelewa? Mimi kuna dem na date naye afu wewe hujui kwamba mimi na date naye. Wewe pia ukamtongoza nini mkaa mna date pia, mimi sijui kwamba wewe una date naye, si unaelewa? Haya mwanangu, kesho kuna dem nini natakiwa nionane naye ndani mwako, unaelewa? Ni ile namwachia funguo nini, mimi naingia kwenye harakati zangu zingine, si unaelewa? Sasa ile nimerudi ndo ile namkuta mshikaji ndo anatoka sasa ndani na dem mwenyewe ambaye ndo nilikuwa namwamini asilimia 99.9 she. Wewe unaichukuliaje? Au unajisikiaje hapo?
Da, pole sana. Uliipokeaje kwenye moyo wako? Storia hii inasikitisha bro. Comment hapo na wewe umejisikiaje mwanangu, mimi ni choma hiyo. Wewe ulijisikiaje kwanza kwa upande wako?
Niliumia bro, niliumia.
Na hatua mpaka hatua mpaka sasa hivi ulichukuliaje? Ulichukua hatua gani?
Kuachana.
Tu.
Amani ya moyo bro, napenda sana amani ya moyo.
Ulichukua muda gani mlivyoachana ukapata demu mwingine?
Ilinichukua, ilini take time because kama mwezi mmoja miwili, si muda mwingi au
Kidogo.
ni kidogo.
Kuna watu wakipigwa tukio wanakaa miaka miwili hadi mwaka kabisa.
Sasa mimi miaka miwili mbali, siwezi. Yeah.
Kimbia sabu.
Kimbia sana.
Unakimbia ile sabu. Soap.
Naam?
Ulikuwa unakimbia soap.
Sopo haikimbiki she. Unaelewa?
Hapo katikati uligusagusa kidogo.
Kuna ambao waga wanagusa hapo katikati.
Umesema ikimbike na wewe
Amna, mimi hapana.
haujaribugi mara moja moja yakikukaba sana.
Amna.
Umesema ikimbiliki bro.
Hawakimbii wale ambao washaizoea na nini. Si unaelewa?
Okay. Oe, inaitwa Mapenzi vs Pesa. Hii ni Funguka Straight Point na mtangazaji wako Mava T kwa IM. So hapa ngoja tuendelee. Nataka uniambie girls na boys wajibu wao kwenye mahusiano ni upi?
Girls na boys.
Yeah, tuanze na boy.
Wajibu wao kwenye wote kwa ujumla ni kwamba ni kujaliana, si unaelewa? Na ushirikiano kama nilivyokuambia. Yeah, kitu kikubwa hicho.
Au sio?
Yeah.
Mimi nataka uniruhusu uniulize swali moja tu. Sijui upo tayari?
Yeah.
Yeah, come on.
Kwa hiyo kitu gani kishawahi kukuumiza kwenye mahusiano?
Kitu ambacho kishawahi kuniumiza kwenye mahusiano.
Yeah.
Oe, hii ngoja niwageukie watazamaji wangu eti. Mimi nishawahi kumpigia dem simu usiku, nikajiunga Tuzo Point, nikampigia demo ili umpige yale maneno matamu yale. Kwenye story yangu ya maneno matamu, dakika ya mwisho Tuzo Point ananiambia umebakiza sekunde fulani, yani ananiambia rudilia tena sijasikia. Oya, inachoma hiyo. Wewe umeipokeaje?
Kawaida kawaida, afadhali wewe she.
Au sio?
Eh.
Hebu waambie wengine kipi cha kuwashauri kwenye mahusiano na nini na nini na nini ili tuende tufunge kipindi chetu cha Funguka Straight Point.
Cha kuwashauri mahusiano mazuri bro. Mkikutana tu watu wawili ambao mmekubaliana kosa. Na kikubwa tu ni kujali amani ya moyo. Ukiona sehemu ni sio, ondoka chap.
Au sio?
Yeah, ondoka.
E bwana, ulikuwa nami kipindi chote Mava Tiko IM. Usisahau kusubscribe, kushare na comment. Hii hapa ni U.S.A Habari TV. Nyuma kamera ni Mr. Maros Bumba.